Ukuu tukiwa tumesimama kabla ya wimbo, fungu la maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sura ya 28, Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Mathayo 18, 19 na 20, neno la 28, 19 na 20. Neno la Bwana linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu awabariki.
Kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Simama ni tuinamishe nyuso zetu tunapohitaji kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wetu mkuu, Jehova unayetawala vitu vyote. Asante kwa zawadi ya maisha na uhai. Asante kwa zawadi ya kuja kukuabudu katika sabato ya leo. Asante kwa mibaraka mingi katika maisha yetu, wakubwa kwa wadogo. Baba, jina lako litukuzwe. Kwa hakika unastahili sifa na utukufu zaidi ambavyo tunaweza tukazitamka kwa vinywa vyetu vidhaifu. Lakini wewe Mungu ni Mungu mkuu unayestahili utukufu. Asante kwa ibada ya siku ya leo ambayo umetualika wanaume kwa wanawake kuja kukuabudu. Na hivyo tunapoliitia jina lako mchana wa leo, Baba, tunatanguliza sifa na shukurani na utukufu mbele zako. Lakini tunalo hitaji kubwa la kufanana, hitaji la msamaha wa dhambi. Huenda mtu fulani alikuja na hitaji lake binafsi mmoja mmoja, lakini hitaji la pamoja la msamaha wa dhambi tunalileta kwako. Kubali kutusamehe Mungu wetu. Tumejeruhiwa kwa maovu na mwovu kwa juma zima.
Tunapokaa miguuni pako katika sabato ya leo, tafadhali Bwana na Mungu wetu mkuu, kubali kutusamehe na kututakasa na uovu wa kila namna. Tunapokuja kukuabudu kwa nyimbo, tunapokuja kukuabudu kwa maombi, tunapokuabudu kwa neno, kwa zaka na kwa sadaka, tafadhali Mungu wetu kubali na kupokea ibada yetu ya mchana wa leo. Watoto wako wanapokulilia kwa mahitaji mbalimbali katika mioyo yao, nao ukawasikie na kuwajibu. Tumeingia na tofauti mbalimbali katika nyumba ya ibada, lakini tukatoke tukiwa na mibaraka tele inayotoka juu mbinguni. Tunajikabidhi kwako, utubariki katika ibada ya leo, lakini kwa namna ya pekee mtumishi wako atasimama kwa niaba ya mbingu, kamtumie kuumega mkate wa uzima utakao tusogeza karibu na msalaba zaidi ya jana. Mtumie tu kama chombo, mtie nguvu zaidi ya jana katika huduma yake, na baada ya hotuba ya mchana wa leo tukatoke tukiwa tumebarikiwa. Asante Mungu wetu kwa kuwa utaendelea kuwa mbaraka kwa kanisa mahalia, kwa huduma za ibada zinazoendelea kila mahali. Utaendelea kuwa mbaraka hata kwa taifa letu la Tanzania na kudumisha amani kwa ajili ya kazi yako. Neema yako inatosha. Tukubali kwa yote hata ambayo hatujataja mchana wa leo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote kwa sehemu nyingine kwa ajili ya kumtolea Mungu. Katika somo hili la sadaka lina kichwa cha habari kinachosema Lee Young-chan alivyomtanguliza Mungu. Lee Young-chan alivyomtanguliza Mungu. Ni nini tunaloweza kujifunza kutokana na kisa hiki ambacho au ambalo linatuwezesha kumtanguliza Mungu maishani mwangu au maishani mwako? Lee alibatizwa huko kusini mwa Korea wakati akiwa na umri wa miaka 17, ila ilimchukua miaka kadhaa kwa kuwa wakili mwaminifu. Baada ya kuhitimu chuo, aliamua kumtanguliza Mungu tangu alipopata ajira, akikataa fursa ya ajira ambazo hazimpatii fursa ya utunzaji Sabato. Hatimaye alipata ajira posta kama mpeleka barua na vifurushi. Lee alikuwa na hakika Mungu atampatia mahitaji yake yote. Uhakika huo hautokani na ahadi kuwa Mungu atambariki endapo atadumu kuwa mwaminifu. Badala yake, Lee aliamua kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa zaka na sadaka, kwa vile tayari Mungu alikwisha kumbariki kwa kumpatia rasilimali hizo. Kumtanguliza Mungu katika zaka na sadaka ni kukiri kuwa Mungu ndiye mpaji. Baadaye Lee alipokuwa na familia, Bwana alimpatia nyumba nzuri na gari ambalo sasa analitumia katika huduma za kanisa. Lee anatambua kuwa baraka zote hizi ni jibu kwa maombi. Iwapo Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao sio waaminifu kwake, tafakari ni jinsi gani alivyo mwaminifu zaidi kwa wale ambao hujitoa maisha yao wakfu kwake. Kisa cha Lee ni ukumbusho kwetu kuwa tunamtanguliza Mungu maishani mwetu. Kujikana nafsi huko hutupatia maana na masomo au somo la kujifunza maishani mwetu. Kama Nabii Daniel, ni jambo linalowezekana kusalimisha maisha yako katika umri mdogo Na udumu katika agano hilo. Ellen G. White anasema hivi: kila kitu duniani kiliwekwa na mkono mkarimu wa Mungu kama ufufuo wa upendo wake kwa mwanadamu. Maskini ni watu wake na kazi ya Injili ni yake. Dhahabu na fedha ni za Bwana, anaweza kuzinyesha toka mbinguni endapo ungechagua kufanya hivyo. Lakini badala ya kufanya hivyo, amefanya binadamu kuwa wakili wake, akimkabidhi mali, sio azitumie kwa ubinafsi, bali awabariki na wengine pia. Anamweka mwanadamu kuwa wakala kupitia kwake atawanye mibaraka duniani. Mungu alipanga mpango wa ukarimu ili mwanadamu awe kitabia kama muumba wake, mkarimu asiyekuwa na uchoyo, na hatimaye kuwa mshiriki pamoja na Kristo katika thawabu tukufu ya milele. Bracket Counsels on Stewardship, page 15. Lee alimtanguliza Mungu katika maisha yake yote na utu uzima. Uamuzi wake huo wa dhati hututia moyo sisi pia. Yesu aliacha vyote ili kutukomboa, na upendo wake hutimiza tutangulize ufalme wake maishani mwetu. Kifungu kidogo pale kinasema, kadri mashemasi wanavyokusanya zaka na sadaka, tunapewa wito tumtangulize Mungu. Nitarudia hapo kidogo. Kadri mashemasi wanavyokusanya zaka na sadaka, tunapewa wito tumtangulize Mungu. Kwa kuhitimisha, anasema basi tumwabudu Baba wa mbinguni leo asubuhi, japo muda huu ni mchana, kwa zaka na sadaka zetu tumuombe utajiri, ujasiri wa kumtanguliza katika maisha yetu. Amina. Naomba tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupata ombi. Rafiki yetu ambaye hata maisha yetu ni wewe umetupatia. Umetupatia akili zilizotulia, umetupatia hekima, busara na maarifa. Umetulinda hata katika magonjwa na hata shughuli tulizokuwa tunazifanya ni kwa sababu tulikuwa na afya njema. Na kipindi chote hicho umetubariki na tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kurudisha sifa na shukrani mbele zako kwa ajili ya kukutolea kwa kile ambacho umetubariki rafiki yetu. Tunaomba ukipokee kikaweze kufanya kazi yako. Lakini aidha kwa namna moja au nyingine, kuna wengine ambao hawakupata cha kukutolea, hata na wao usiwapungukie. Endelea kutupatia maisha, endelea kuongezea siku za kuishi, na endelea kuwabariki ili wakati mwingine watakapokuja mbele zako wakakutolea sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba uendelee kutupigania, kutulinda katika magonjwa mbalimbali, katika ajali, lakini zaidi ya yote tuandae katika ufalme wa mbinguni. Kwa naomba haya kwa ajili ya jina lako ule Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Ni kitambo tumeisubiri siku ya kufunuliwa kwake na kutawazwa kama mfalme, Mwana-Kondoo akitawala. Watakatifu watanyakuliwa, ndege angani watakwenda zao, dunia itabakia Mbinguni na duniani, kila kinywa kikiri, ndimi zote ziseme, Mwana Kondoo ni mtawala. Akikabidhiwa enzi, utukufu na heshima na mamlaka mbinguni na duniani, kila kinywa kikiri, ndimi zote ziseme, Mwana Kondoo ni mtawala. Watakatifu wamenyakuliwa, ndege angani nao kwenda zao. Dunia imebakia magofu, ni miaka elfu mwisho wa dhambi. Watakatifu wamenyakuliwa, ndege angani nao kwenda zao. Dunia imebakia magofu, ni miaka elfu mwisho wa dhambi. Sikia sauti yake, Bwana Yesu anaita, wewe unayesikia, uje kwake Bwana Yesu. Wote walochoka na kulemewa na mizigo ya dhambi, ndugu, Yesu aita, nira ya Yesu ni laini, pendwa na mzigo wa Yesu ni mwepesi, damu ya Yesu hutakasa dhambi, yeye huzisamehe na huziondoa dhambi.
Bwana abariki matoleo yake.
Keni walioko pamoja nasi siku ya leo, naomba mnyoshe mikono. Haleluya kwa mahudhurio mengi kabisa. Mungu awabariki. Naomba kujua uwepo wa washiriki kutoka kanisa la Mkuu, wenyeji wetu, hebu nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo nitambue uwepo wa wazee wa kanisa, na nashukuru kwa sababu tuko hapa mbele, mnaweza mkanyosha tu mikono yenu. Hii ndio jumla ya wazee ambao wanafanya bodi ya kanda yetu, ambapo kanda yetu ina kiongozi anayeisimamia. Mzee ananisaidia sana huyu, huwa anamsema popote. Mzee Seria, naomba usimame tafadhali. Huyu ndio kiongozi wetu wa kanda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa organization yako nzuri katika matukio yote. Mungu akubariki sana. Mchungaji Fabian alikuwa na watoto, sijui kama ameshaingia ndani. Tunaomba usimame mtumishi. Jamani, huyu ni mchungaji Fabian. Tunaye yuko kule Arusha, nafikiri anaenda mwaka wa 3 sasa, na tulishuhudia ndoa yake hivi juzi tu. Mama mchungaji, tafadhali tunaomba usimame. Mama mchungaji Mary. Leo hujatembea naye? Mbona mmetengana? Alikuwa kwenye huduma kule, hamna shida. Hapo nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni ndoa changa hiyo, ina umri mdogo kidogo kuliko ndoa nyingine ambazo zimetangulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natambua uwepo wa mama mchungaji Baraka Majige. Baraka Majige ameenda kuwahosti wageni kule Tarakea. Mama mchungaji, pale ulipo tunaomba usimame. Napenda kukaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mama mchungaji Temba tafadhali pale alipo tunaomba asimame na apungie mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Mungu aendelee kuwabariki sana. Baada ya kufikia hapo, niombe sasa kutambulisha ugeni tulionao katika siku ya leo, na nitamwomba mkurugenzi wangu Pastor Mdingi, mkurugenzi wangu wa huduma, lakini sidhani kama anakumbuka yeye siku moja ndiye alikutana mimi akaniambia utaenda shule.
Tukiwa kwenye mkutano pale Donge, na nilienda. Bwana Yesu asifiwe. Niambia wewe unaenda shule. Tulikuwa na Bagambe kama unakumbuka mkutano. Kwa hiyo utabiri wako ulifanya vizuri, kaenda shule nimetoka, baada ya kutoka shule niko hapa. Tunaomba usimame ututambulishie mhudumu wetu wa siku ya leo tafadhali.
Fanya hapa na mengi nitaongea mchana zaidi, lakini mkurugenzi wetu wa idara ya wanawake kike na watoto ndiye atakayekuwa mhudumu wetu wa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba mtabarikiwa kuwa pamoja naye, lakini niwakaribishe pia mchana wa leo muwe pamoja nasi, na kesho tutakuwa hapa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunawaalika. Kama ulikuwa na mpango wa kulala, basi leo usilale. Kama ulikuwa na mpango wa kwenda Moshi kesho, kesho usiende Moshi. Kesho tuwe na muda pamoja na Mungu. Asante.
Litatukuzwa. Nikaribishe kwaya mkuu kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu katika siku ya leo.
Saa ya wokovu wetu inasogea, yatunyemelea bila kutambua. Basi changamkeni, mwinue vichwa juu, kwani ukombozi u mlangoni. Basi changamkeni, mwinue vichwa juu, kwani ukombozi u mlangoni. Muda umefika, hukumu kuanza katika nyumba yake Mungu, ikianzia kwetu sisi, mwisho kwao wasiotii Injili yake Mungu. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Muda umefika, hukumu kuanza
Nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda, nitakwenda popote na Yesu zaidi ya kawaida. Nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda. Amina. Sasa kabla ya yote, namuomba Mchungaji Mdingi aje hapa mbele awakilishe salamu. Wote tutahusika. Kijiti hiki tutakicheza pamoja.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Yeah, labda kwa ufupi tuwaletee salamu kutoka pale ofisi zenu za conference. Mwenyekiti, katibu, mhazini, wafanyakazi wote na watumishi waliwapatia salamu sana. Timu ya mwenyekiti iko kule Siha wakiendelea na shughuli za kimishonari, lakini timu nyingine ya katibu iko hapo Hai wakiendelea na shughuli za kimishonari. Timu nyingine ya mhazini Elda Emmanuel Twarira ipo hapo Himo wakiendelea na shughuli za kimishonari. Timu ya Mama Twarira iko hapa Rombo Mkuu tukiendelea na shughuli za kimishonari. Timu ya Mchungaji Leopold Mao, mkurugenzi wa ministerio, wako kule Tarakea wakiendelea na shughuli za kimishonari. Na kama ilivyosemwa ya kwamba sasa hivi tunakazia sana masuala ya uinjilisti, shule ya Sabato, huduma za watoto, uwakili na ujenzi wa ofisi. Karibuni sana mchana na kesho. Mungu awabariki.
Amina. Basi baada ya kupata hizo salamu, na mimi nimefarijika. Nafikiri sasa tuje katika somo letu la leo. Katika fungu letu, hebu tulirudie lile fungu letu. Tufungue Mathayo 28. Mimi naomba tuanze kusoma kuanzia 16. Mathayo 16 ambalo linasema hivi, Mathayo 28 fungu la 16 mpaka 20, nalo linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. 17 Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18 Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. 19 Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. 20 Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu. Yesu alikuja hapa duniani kwa wakati ambao ameamriwa. Alipofika hapa duniani katika kipindi hicho, alishuka akiwa mtoto mdogo, akazaliwa na mwanamwale Mariamu kama watoto wengine wote wanavyozaliwa, lakini tofauti yake, mimba yake haikubebwa kama mimi na wewe tunavyozaliwa. Yeye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini process ya kuzaliwa kutoka katika dunia hii yote ilifanana na mimi na wewe. Naye akapewa mwili huu wa kibinadamu, Akazaliwa sawa sawa, na alilia kama mtoto mchanga pale anapozaliwa, anapolia.